People are cursed. And all these people in Kenya who are stealing and destroying our economy, they don't begin by stealing from Kenya. They begin by stealing from God. And because they can steal from God, they can steal from anybody. Here we are not raising robbers. We are raising men and women of integrity who pay their tithe and they pay their taxes. Bible says
Anasikiza.
Ruto alikuwa anakaa vizuri. Ah, Pastor Lai. Mtu anitumia hapo kama ule dem venye alisema. Niekee pay bill ya sadaka. Sai.
Umse lazima tumtumie ka kitu.
Mimi naweza mtumia. Hebu weka pay bill ya kanisa ya
JCC Mombasa.
JCC Mombasa ya Pastor Reverend Lai.
Corrupt people.
Lakini bana huyu jamaa tuulizane ukweli.
Kwani hiyo confidence alikuwa ametoa wapi?
Kwanza mimi nashinda. Unajua maana najiulizia swali. Ruto alikuwa amwambia anakuja, akatafuta tu hiyo scripture tu akasema leo huyu jamaa
Imagine anasema ati Ruto ndiye alimtumia message ati aende, ati atakuja hiyo kanisa.
Ruto ndo alimtumia message before aingie.
Message alimtumia WhatsApp message.
Though kuna video fulani nimepatana naye inasema Ruto hata ni yeye mwenyewe anaongea, in fact iko pale Facebook. Ukisearch tu Reverend Lai inakuletea hiyo story ya yake hiyo ya kusema corrupt people will die.
Ndaki.
Alafu next inakuletea Ruto akiongea. So Ruto anasema alitumia Reverend huyo Lai akamwambia anataka kushiriki kwa kanisa but haku reply.
Message kuja kanisa yake.
Na alimtumia kwa WhatsApp. Haku reply. Alikuja ku reply the message saa 5 mchana hiyo Sunday.
After Ruto ashaingia kanisa.
Ruto alikuwa hajafika, akamwambia church service tayari imeisha na ni saa 5 na Ruto ako Mombasa anataka kuenda sasa kwa hiyo kanisa.
Imeisha.
Unaona? Sasa wakati alikuwa akamwambia imeisha, but akamwambia kuna mkutano ingine huwa inafanyika saa ngapi?
Yes.
Saa 9 afternoon. Unaona? So ni kama huyu pastor hiyo period alikuwa sasa anaenda anatafuta scripture.
Script ya hiyo maasubuhi yote alikuwa na hustle
Ni kama angekuja asubuhi hakuwa na hiyo scripture ya kulecture huyu jamaa.
ya kumwambia
Akajua acha nimpe period ya. Huwezi niambia kanisa ya Lai iko na service mbili.
hapana, service zinakuanga tatu, saa mid na afternoon,
Hiyo ni kanisa iko na service ya asubuhi, ya mchana, bas na jioni. Lakini mbona akamrukisha ya jioni?
ndio hizi time nyingine
Ndo bas ndo huyu jamaa ni mchambe vizuri, proper. Yaani akamweka kwa meza.
akamtafutia tu masaa yake safi.
Akamweka kwa meza akamkaranga.
Na
Ruto bwana, ukiangalia hizo video alafu naye nini ndo anakuanga funny.
watu wa kamera,
Anaitwa nini? Anaitwa kamera.
watu wa kamera wanamulikanga kwenyewe kwenyewe, au bahatishangi hatu bana, anything yenye pastor alikuwa anasema wanamulika,
Hapa tu. Hapa tu. Mimi hizo vitu tu zote zilikuwa zinanibamba. Interpreter naye ako pale. We. Kwingine unaona ananyamaza.
alafu anaweka corrupt people, anasikia ametolewa huko nje, sauti
Ikifika corrupt people unasikia sasa volume inaongezwa, inashika vizuri.
inaongezeka.
By the way, unaona hata yenye Ruto alikuwa anaongea, interpreter alikuwa anaongelea mbali hata asikiki vizuri.
Mbali, lakini tu hapo kwa corrupt people
Ikifika tu kwa corrupt people unasikia voice.
unasikia sauti inapanda
Wanaitwa nini hao majamaa wanakaanga pale kwa church kwa nini?
hapo mbele.
Technicians ama ni nini? Hao watu wanakaanga kwa mitambo hapo.
Oh, technicals, technicians hao.
Wanaitwa technicals. Technicians. Ni kama alikuwa ikifika hapo sasa ana balance ka volume.
Wanaongeza sauti kiasi.
Ai, but you pastor, wewe unaona amefanya fair.
Hatuwezi comment vibaya ama vizuri juu probably corrupt wako. Hatuwezi sema ni Ruto peke yake.
Na alitoa neno kwa Biblia.
Kila mtu kwa government ako corrupt. Most.
Na alitoa neno kwa Biblia.
So na yeye na alitoa pia neno kwa Biblia.
Si ati ni yake.
So si yake. But unajua sasa sometimes kuconfront shida kwa mtu mwenye unajua anaweza fanya anything anytime
Unajua? Wacha sasa kitu inakuwa funny.
si mzuri.
By the way, ushaienda hivi church? Mimi nishaienda church siku ingine. Na hiyo church si ati nilikuwa najulikana. Ilikuwa tu church tu nimeenda tu kutembea. Lakini nilisikia mahubiri nahubiriwa huko.
Ni kama ni mimi wanalenga, ni kama tu ni mimi walinitafutia hiyo scripture wakaamua mpaka unastuka.
Yaani ni yangu, yangu tu bwana. Mpaka unajua nilitoka kwa hiyo church nikauliza huyo best yangu, we kwani ulikuwa umetumia pastor message naenda na mimi niko hivi na hivi?
Umeambiana
Akaniambia hapana, mimi kwanza si na unajua in fact by the way jamaa alikuwa anaenda church akanipitia tu ile unasikia msee anakuambia tu ghafla, hey bro, mimi naenda church.
kuja tupite tuende tu tuingie so kuja tuone kama tunaweza enda.
Kaambia we enda, asitwende.
Mimi nikatoka tukae. Walai kila kitu ilihubiriwa kwa hiyo church ilikuwa inanihusu mimi.
Ni kama hiyo siku alikuwa amekupangia wewe.
So sama unaweza pata, unajua Wakenya tunaona ni kama maybe huyu pastor alikuwa ameprepare, but inaweza kuwa kitu fact.
Ilikuwa tu coincidence. Alikuwa ameprepare. Ilikuwa tu ni coincidence tu, imejipata hapo, ama maybe yeye alikuwa hiyo siku anataka kuhubiri kuhusu corruption venye ina affect country.
Inaweza kuwa bas.
Na bahati mbaya ama bahati mzuri president alikuwa hapo.
Ama hata inaweza kuwa hakuwa amejipangia ati amhubiri hivyo direct. Ni Holy Spirit tu inafanya kazi yake. Unajua sana sana mapasta huwa wanatumikanga na Holy Spirit.
Holy Spirit.
Unapata hata wengi akienda kuomba anasemanga unipe, wanaombanga aje? Kuna kitu wanasemanga ati unipe neno lako mbali si neno langu mimi.
Nguvu. Mungu nisaidie nguvu langu.
So inaweza kuwa ni God aliplant hiyo neno kwa huyu pastor. Unaweza pata hata huyu pastor akiulizwa hakuwa anahubiri hiyo neno. Alifika tu hivi akapata roho tu inamuelekeza hapo.
Maybe hata alikuwa amejipanga kusoma Isaiah chapter sijui ngapi. Akajikuta leo ni corruption.
Akajipata leo tu ni corruption. Corruption people.
Hakuna kuma nje
Watu waongo.
ati hawaibi, waanzi na kuiba vitu kubwa kubwa, wanaiba sadaka.
Bye. Hapo kwanza ndio ilinibamba. Ati unajua when you see these people corrupt in a government, they don't start there.
Don't start by stealing big things. They start by stealing the offerings.
Ati walianza vitu ndogo ndogo, sadaka. Yaani, huyu pastor naye alinichamba.
Baba, hii kitu ilikuwa imemuuma ni kama kai.
Ndio nakwambia ina rely ni kama ni kitu alikuwa ameplan, na at the same time mtu ameenda church anajua atasema pastor hakuwa ameplan cause maybe ni Holy Spirit ilimdirect kuongea hiyo neno.
But venye tu alikuwa anaisema man, ai,
Lakini sasa yeye alikuwa anasema design ni kama ai, hii kitu imemuuma juu wewe mpaka anaongelea stories za Gen Z.
ni kama hii kitu ilikuwa imemuuma sana.
Gen Z sijui nini wale. Ai, kashindwa, hai kwani
Ni kama ilikuwa imemsumbua for a while, but ai, alisema mpaka president alikuwa anakaa hivi.
unajua nani alikuwa anajaribu kusmile tu Ruto, our president alikuwa anajaribu tu kusmile ndo asichome picha, asichome.
Mpaka anashangaa. Ndio asichome picha.
Naye madirector wako naye bamba tu bamba. Jamaa wa kamera kona wewe ukikasirika tu hivi kidogo, hiyo kwanza ndo tunaiweka thumbnail.
Wanamulika tu.
Unajua alikuwa na mtime tu mali sura itachange kidogo.
Ita change kidogo, yeye ndio analinda thumbnail.
Angekuja tu sura kidogo, hiyo ndo headline za magazeti.
Anajuanga kucheza na hizo vitu by the way, ni akona nini?
Alikuwa na bahati tu sasa hakukunja sura ijulikane. President hiyo imemguza akakasirika. Sasa yeye alikuwa tu kucheka tu.
Anatulia tu, anapimia pia, alikuwa anawapimia.
Anatulia tu akikaa tu hivi akiwapimia akijua nyinyi mnijui nyinyi. Si kunja.
Naweza geuka anytime hapa sahi.
Alikuwa anasema hii sura sikunji hata mfanye nini.
Hata
Hata mnitaje jina. Hata mniambie mnikuje mniombee.
munijaribu.
Si change sura na smile mpaka mwisho.
Siwezi. Siwezi. Sasa nyinyi mko hapo. Nyinyi mnaonaje hii story?
Mnaonaje hii story by the way?
Juu at the end of the day ni ukweli corrupt people are there.
Corrupt are there. Na
One of them probably tuwezi sema ni president. Unajua Subaru zinakaanga hapa. Naweza sikia ishashuka hapa.
bana. Tuwezi msema. Sisi kitu inajaribu kusumbua internet ni eti, do you think pastor alikuwa ameplan that word ama ilikuwa ni Holy Spirit word?
Tunauliza tu. Word ama hii kitu tu ilikuja from kumuonya tu, maybe kutumia president kusaidia kuona hawa watu corrupt kwa government.
Kumuonya. Bas, kitu kama hiyo.
Maybe president alikuwa amefika hapo na spirit ika direct tu pastor aambie tu president ukweli, kuna corrupt people.
Wenyewe.
Na hao corrupt people you're the only one mwenye unaweza tusaidia.
Yes, by the way.
Inaweza kuwa ni hivyo na hatujui.
Inaweza kuwa ni hivyo ilitumika.
So nyinyi ndio mnaweza tukomentia hapo chini. Utuambie thought yako ni nini.
Hapo kwa comment section.
Ni nini wewe unafikiria ilikuwa ina happen kwa hiyo mahubiri.
Maoni yako ikimbia hapo kwa comment section.
Usikose.
Alafu my guys, my people, niko hapa mna wonder mnasema who is this man today? Tumezoea Dani anapiganga udaku hapo mwenyewe. Is my friend hapa anaitwa Deno Green.
Green.
Pia na YouTube channel pale hivyo anapiga mabodcast tamtamu iko pale, ukitaka stories na trend unaenda kwake. So ingia hapo kwa YouTube channel yake.
Ingia hapo kwa YouTube channel
Ingia kwa YouTube channel, search Deno Green.
Green.
Na pia nitakuwekea kalink hapo kwa comment section hapo hivyo. So ukifinya tu link direct inakupeleka huko una watch.
Uangalie. Inakupeleka direct huko. Kuna kila kitu utafurahia huko.
Bas.
Entertainment tosha.
Fika huko subscribe.
Na usikose kusubscribe kwa YouTube channel pia. This
Hata unaweza sema umetoka kwa Biggie.
ndio hiyo muhimu. At least utakuwa umesaidia, at least tutakuwa tunakuappreciate sana.
Kabisa kabisa. Sasa kwa maneno hiyo guys, siwache niwatafutie udaku ingine niwaletee.
Smile. Sahi.
Bye bye.
Sahi.